Mheshimiwa, tunaendelea. Bonaventure Kiswaga, jiandae Mheshimiwa Mama Salma Kikwete.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hotuba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kwa nchi yetu na kwa wilaya yetu ya Magu kwa miradi mbalimbali ambayo ameweza kutuletea kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata huduma. Lakini bado nchi hii ina mahitaji mengi. Kwa hiyo tunapompongeza Mheshimiwa Rais, tunaendelea kusema kwamba bunge hili linapopitisha bajeti, fedha hizi ziende kwenye miradi hiyo ambayo tunataka kuishauri sasa serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, pale Magu tunalo jengo la halmashauri ambalo limekaa kwa muda mrefu sana. Naibu Waziri umelitembelea na ulienda na kamati yako ya TAMISEMI. Kwa kweli ni jengo zuri, likikamilika watumishi wetu watatoa huduma inayostahili kwa wananchi. Lakini tumekuwa tukipewa fedha kidogo kidogo sana, na bahati mbaya tumewaweka wakandarasi Suma JKT, nao fedha zikiisha wanasimama. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kwa nini serikali isitoe fedha ili jengo hili likamilike? Na tunahitaji bilioni 2.9 tu jengo hili linakamilika. Niombe sana sana Mheshimiwa Waziri Mchengerwa, hebu toa fedha kuliko kuwa na jengo ambalo limemaliza miaka zaidi ya 12 lipo halitoi huduma kwa wananchi. Sasa hata ukiangalia value for money inakosekana sasa. Thamani ya fedha inakosekana kwa sababu jengo hili limekaa kwa muda mrefu sana. Tupatie bilioni 2.9 ili tuweze kukamilisha jengo hili na halmashauri ihamie hapo, watumishi wetu waweze kutekeleza majukumu vizuri. Mheshimiwa Naibu Waziri, Naibu Spika, tumepata kila mwaka TAMISEMI inaweka shilingi milioni 50 50 kila zahanati tatu. Lakini wananchi wetu wamejenga maboma mengi sana. Mimi Magu hapa ninapoongea sasa hivi tunayo maboma 38 ambayo yako hatua mbalimbali, mengine yameezekwa, mengine yameishia maboma. Tunahitaji fedha za kukamilisha ili wananchi wetu wapate huduma ya afya karibu. Kwa hiyo lazima tuangalie pamoja na kazi ambayo mmeifanya, hebu tumalizie haya maboma ili wananchi tusiwakatishe tamaa. Mimi Magu ninahitaji shilingi bilioni 2 na milioni 315 tunamaliza, na wananchi hawa wanatibiwa karibu kila kijiji hapo. Hebu tuwasaidie. Kuna vijiji, Mheshimiwa Naibu Spika, wanatembea wananchi kilomita 20, mama na ujauzito kilomita 20, mama anapeleka mtoto kilomita 20, ni mbali sana. Hebu tuwasaidie, tutoe fedha hizi ili tuweze kukamilisha, na ndipo ambapo tutakuwa tunaitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi iliyosema kila kijiji tuwe na zahanati. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, jambo hili liweze kukamilika. Elimu msingi, wananchi wetu wamejenga maboma ya kutosha, na wabunge hapa kila mmoja anazungumza jambo hili. Maboma mengi yamejengwa na wananchi, na wengine watoto wetu wanatembea kilomita 15, 17 kutoka shule ilipo kwenda shule nyingine. Kwa hiyo tungeweza kuyajenga, kuyakamilisha haya maboma ambayo wananchi wameanzisha shule zingine mpya kwenye vijiji hivyo, tungeweza kutatua jambo muhimu sana la watoto kuwapatia elimu sehemu ambayo ni karibu zaidi. Mheshimiwa Waziri, hebu jifikirie, mtoto wa chekechea anatembea kilomita 15, 16, huyo kweli atapata elimu bora? Kwa sababu anapokwenda kufika kwenye shule hiyo, anapokwenda tayari ameshachoka, anaanza kusinzia. Huyo atasikiliza? Hata yule wa darasa la pili. Tuone kwa kweli umuhimu, serikali iangalie namna ambavyo inaweza kupata fedha ili tukamilishe maboma haya. Na maboma haya ya shule za msingi Magu, ninatarajia nikipewa bilioni 2.6 Ninakamilisha, watoto wanasoma. Tuwahurumie watoto hawa, ni watoto wa kwetu, tunajenga taifa ambalo watakuwa viongozi baadaye. Niombe sana kwenye jambo hili. Mheshimiwa Naibu Spika, elimu ya sekondari hapa karibuni mmetupa bilioni 2.6 Magu, na wengine wabunge wamepewa hizo fedha kwa ajili ya kukamilisha maboma ya sekondari ili sekondari zianze, kwa sababu watoto wanatembea umbali mkubwa. Fedha hizi zimekuja, tatizo ni mfumo. Mfumo, fedha hizi hazishuki huko. Sijui mnanisikiliza, naona mnaongea ongea hapo watatu. Mngenisikiliza kwanza, alafu mtaenda saa 7 pale mtaenda mkajadiliane. Mheshimiwa, lazima tuwe serious na jambo hili. Mheshimiwa Waziri, mfumo, fedha hazishuki. Kwenye halmashauri yangu zimetoka kwenda shule za sekondari, lakini kwa shule za sekondari hawajapokea, na tulitarajia Mheshimiwa Naibu Spika, mwezi wa 3 watoto hawa wahamie kwenye hizo shule kwa sababu wanatembea umbali mrefu. Sasa leo tunakwenda mwezi wa 4, tumeumaliza, tunakwenda mwezi wa 5. Sasa hizo shule tutazimaliza nini? Hebu muangalie, na mkurugenzi wangu ameandika barua kuja TAMISEMI, katibu mkuu. Hebu angalia ni mfumo gani huu usioona hizo shule za sekondari za Magu kupewa fedha zende zikafanye kazi, kwa sababu hela zisipoenda haraka, Mheshimiwa Waziri, maana yake kwamba hata gharama za material zinapanda. Kwa hiyo nikuombe sana hili lishughulikie. Katibu mkuu, kama uko hapa, wape memo watu wako waanze kushughulikia sasa kabla ya kwenda, ili tuwe tumeshapata majibu. Mheshimiwa Naibu Spika, TARURA, unajua hapa ukiwasikiliza wabunge wengine wanaomba maeneo ya utawala yapunguzwe. Sio kwamba wameshindwa kuyahudumia, hapana. Tatizo ni mgao wa fedha usiowiana kwenye barabara. Mfano Mheshimiwa Mwenyekiti, mfano Mheshimiwa Naibu Spika, kuna watu wanakata 8, sisi tunakata 25, lakini mgao wa barabara tunapata ule ule. Haiwezekani. Haiwezekani. Lazima tuangalie uwiano wa eneo lilivyo, wa population na square meter ambazo eneo hilo linalo. Huwezi kugawa bilioni 2.8 kila jimbo au kila wilaya, haiwezekani. Lazima tuangalie hawa wana shida gani, lakini pia tuangalie na hali halisi. Mfano, Magu ni ya mwaka 74, imezaa miji kadhaa. Mji wa Kisesa ukifika unastahili kuwa makao makuu ya wilaya. Hauna barabara, hauna barabara za mitalo, unanitengea fedha ambazo zinalingana na kata 8. Haiwezekani. Hata Busega kwa rafiki yangu hapa, watu wangu wakienda kwenye kilio kule Busega, Mheshimiwa na Spika, wakirudi wanasema Busega na mabarabara mazuri kuliko Magu. Angalia eneo ulionalo. Yaani kwa kweli inauma sana. Sasa Sefu na TAMISEMI, Mheshimiwa Mchengerwa, angalia wilaya zilivyo na mgao ulivyo. Huwezi kuwa unauliza kwamba kwenye kikombe cha chai niweke sukari vijiko vingapi. Angalia kwanza kikombe chenyewe. Wewe unasema vijiko vingapi? Angalia kikombe chenyewe kilichobeba chai kinastahili vijiko vingapi. Kwa hiyo hebu angalia Magu, mji wa Kisesa unastahili kuwekewa fedha tofauti ili kuuboresha vizuri, lakini mji wa Kabila barabara hazipo. Yaani kwa kweli nafika mahala pakuna mji wa Mahaha, mji wa Nyanguge, mji wa Lugeye, mji wa Ilungu. Mchengerwa, vipi haya maneno? Niombe sana serikali kwa kweli, Mheshimiwa Naibu Spika, bunge hili ndio linaloshauri serikali kuongeza fedha za TARURA. Niombe sana. Lakini kwenye TARURA hapa fedha za dharura lazima ziwekwe. Mimi na barabara la kutoka Kisesa kwenda Kayenze halipitiki, na ndiko shule ya mkoa imejengwa. Hata leo kama kuna waziri au rais anataka kwenda kule hawezi kwenda. Nimeomba hela za dharura sipewi. Hivi niseme nini sasa? Shilingi si shilingi huwa tunaandika, naandika hapa shilingi, halafu nikiandika naondoka kwenda Dar es Salaam, nitalifuata huko Dar es Salaam ili kufuata hiyo shilingi.
Asante Mheshimiwa, asante Mheshimiwa Kiswaga, asante.
Tufike hapo.
Hatuwezi, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, watu wazungumza maneno.
Asante Mheshimiwa Kiswaga, asante sana na kauli yako na hoja yako imechukuliwa na waziri.